Karibu sana kwenye Sports Update ya Shingo TV. Karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Tumekutana na Nyami Simba, ni mdau wa soka la Tanzania, vile vile ni mwanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Nyami Simba. Leo kumekuwa na mtafaruku ama naweza nikasema kulikuwa na sintofahamu kiungo mshambuliaji wa klabu Dar es Salaam Young African alipoenda kufanya interview kwenye kituo kimoja hapa Tanzania katika visiwa vya Zanzibar. Ni kinukuu kile ambacho kilichozungumzwa kwa haraka haraka ili Nyami Simba aweze kutupa mtafaruku au kutupa maoni yake ni yapi kwenye sakata hili. Ikitokea sitocheza tena mpira nipo tayari, lakini sio kurudi Yanga. Kuna mtu alituita takataka tukapokea, tukampokea, leo anasema tunaihujumu timu. Hayo ni maneno ya kiungo mshambuliaji wa klabu Dar es Salaam Young African Mshindo Msolla. Anajua kuishi na wachezaji. Nimekutana na Hersi akaniambia niende CAS. Niliwapa pass wakakosa, wakasema nauza mechi. Akiondoka rais injinia, sasa hivi narudi Yanga. Imeniuma sana, hata kama una hela usinidharau. Nyami Simba, nimekusomea haya maneno kwa maana kwamba ujue nini ambacho tunachoenda kukizungumza huko. Tuanze kwa Engineer Hersi pamoja na Feisal Salum Toto. Kuto kuwa na maelewano ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young African na Feitoto kusababishwa kuenda kwenye mtafaruku huu. Wewe kama maoni yako ni yapi katika hili? Karibu.
Kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa. Sakata la Feitoto naona sasa limefikia pakubwa zaidi. Klipu yangu ya awali kidogo, wale wanaonifuatilia nilisema kwamba Feitoto alikuwa anachangisha pesa za kwenda kasi ili mkataba wake anataka akauvunje huko. Na Watanzania wengi walikuwa wanahoji kwa nini anachangisha, sijui hivi na hivi, wengine wakasema wanatoa, wengine hawatoi, hivyo na hivi hivi na hivi. Na mimi nilizungumza, imefika wakati wa Feitoto kuzungumza, kuweka kila kitu hadharani. Kuzungumza na Watanzania. Na Watanzania wanapenda kumsaidia mtu akijua maumivu aliyopitia. Na leo Feitoto kazungumza. Na kuzungumza kwake sifikiri kwamba kuna Mtanzania asiyoelewa. Kupitia Watanzania wengi sasa hivi wanamiliki smartphone, redio ziko nyingi nini, hata kama hujui utaambiwa kwenye daladala, utaambiwa kijiweni, unaelewa, kazungumza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, na hii ndo kacha ya sisi wa Afrika. Utapopatwa na uchungu wa jambo, sheria la sheti lazima ulie, na kulia kwetu sisi, na ndo maana ukizingatia Afrika tumekuwa kielelezo kwa nembo ya hip hop. Hip hop nimetoka Afrika, na kielelezo chake unaposhikwa na uchungu mwa Afrika unaanza kuzungumza yale ule maneno ambayo yale ya uchungu uliokufika, ndio wenzetu wazungu wakaita hip hop, mziki asilia kabisa kutoka Afrika. Kwa hiyo Feitoto amezungumza yale matatizo anayopitia ndani ya Yanga mpaka imefika kipindi sasa hivi anasema kwamba sihitaji kabisa kuchezea Young African kwa sababu kwa yale ambayo aliyoyapitia. Na mimi nilisema wanasema kidonda kikiwa kwa mwenzio huwezi jua maumivu yake. Feitoto anayajua maumivu yake. Na hapa naona amefosiwa sana azungumze. Kwa nini unasema kwamba Engineer Hersi akiwepo pale wewe huwezi kurudi tena? Akasema kwamba moyo wake umeshamkifu na hawezi tena kuchezea Yanga. Sikiliza hiyo kauli. Anasema niliichezea Yanga kwa mapenzi yangu yote na nilifanya kila kitu kwa mapenzi, na hata kipindi nikiwa nakula ugali kwa sukari ni kipindi ambapo Yanga ilikuwa haina kitu. Wote mashahidi tunajua Yanga ilikuwa haina kitu, mwalimu alikuwa mwenye hela, wanapewa hadi zile shilingi 10,000 10,000 za kupewa zile, tunajua kila kitu, wanashindia miogo, tunawakuta wanaenda kucheza Mbeya, wanaenda kwenye mashamba ya watu, wanakaa pale, mama anawapikia muogo, tunajua. Mnaelewa eh? Tunajua Tanzania, tunaelewa teknolojia ilishakuwa tayari, tunajua mazingira aliyopitia, na Feitoto leo kazungumza. Kipindi kile kilikuwa kigumu zaidi, nilicheza, mama yangu akidiriki, tukiwa tunakula ugali na sukari, mama yangu akinipa, akinisi, mwanangu vumilia, utakuja kuishi kwenye mazingira mazuri baadaye. Na alifanya hivyo kwa mapenzi yake yote. Sawa. Leo hii Yanga imeshakuwa imepata mdhamini, imepata mwekezaji safi, Yanga inaenda vizuri, lakini bado dharau, yani iko hivi. Watu wengi hawajui hiki kitu. Sawa. Leo unateseka. Sawa, hata wewe leo unatembea kwa miguu, unafanya nini, unafanya nini, lakini unatamani siku moja Uje ufanye kazi yako ukiwa kwenye starehe zaidi. Sawa eh? Kwa kila Mtanzania ana ndoto hiyo. Anapofanya kazi yake, malengo yake siku moja akae kimvulini afurahie. Pale nilipoteseka leo hii naishi kwenye mazingira fulani ambayo mazuri. Sawa, Feitoto aliteseka kipindi kile akijua ipo siku Yanga itapata mdhamini na mimi nitaishi vizuri. Sawa. Lakini mdhamini amepatikana, kejeli na maneno yasiyokuwa ya busara yakamlenga pia, kuonekana yeye anauza mechi, kuonekana yeye hafai kuchezea Yanga. Na mimi niseme kitu kimoja. Watu wenye uelewa na saikolojia za binadamu watamuelewa Feitoto. Lakini wale ambao hawana uelewa na saikolojia za binadamu, jinsi walivyo hawa watu kidogo waliofanikiwa kipesa, hawatomuelewa Feitoto. Watu waliofanikiwa kipesa mara nyingi huwadharau watu maarufu wanaotumia vipaji vyao binafsi. Sawa eh? Ipo makazini kwetu tunakofanya, unaelewa, utakuta wewe umesomea kitu fulani, operator wa mashine, engineer hivi, lakini kwa sababu huwezi kujiajiri, umesoma una vyeti vyako, unaelewa, au una kipaji chako, huwezi kujiajiri mwenyewe, unafanya kazi chini ya bosi fulani anakusimamia, bosi anakudharau kwa sababu ya ule uwezo wake, na hii dharau inakuja kwamba kukufanya wewe uwe mdogo, hata pale unapohitaji kikubwa zaidi uchukuliwe poa poa, yani kwamba wewe haustahili kupata hicho kikubwa. Sijui unanielewa ninachokwambia. Kwa hiyo Feitoto kudhalilika kwake, yani Engineer Hersi kumdharau Feitoto ni kumrudisha nyuma, asionekane mkubwa zaidi, akadimandi kupata vitu vikubwa zaidi. Unaelewa eh? Taasisi zinavyoendeshwa mara nyingi kuna utaratibu wa kubana matumizi ya taasisi. Unaelewa? Kuna kubana matumizi ya taasisi, mojawapo inakujaga kwenye mishahara ya wafanyakazi. Lazima ubane mishahara ya wafanyakazi ili taasisi iweze kwenda mbele. Lakini sasa unaangalia unavyobana matumizi au unavyobana mishahara kwa wafanyakazi, unaangalia unabana kwa njia gani. Matajiri wengi sana wanatumia jinsi kuwanyanyasa wafanyakazi kijinsia. Yaani kumnyanyasa mtu sio mpaka umvue nguo au mtukane hadharani, anaweza kunyanyasa kijinsia sana. Makazini mwetu muipo sana. Yaani ninachozungumza hapa maofisini mwetu humu Tanzania kwa Wahindi hawa nini tunaofanya yapo sana. Unanyanyasika sana kijinsia. Sasa inategemea na wewe unakubali kunyanyasika kijinsia huku ukivumilia. Wa Tanzania tuliokuwa wengi wanakubali kuvumilia kunyanyasika na huku akiendelea kupata kipato chake kidogo kidogo na kutunza maisha yake na familia yake. Lakini wengi wasiokuwa hawana uwezo, miongoni mwao kama Feisal Toto, mwisho wa siku huwa ule manyanyaso yanafika top On the link.
Kikomo.
Unaelewa? Yaani yakishafika kikomo unakuwa hauna jinsi. Unaona bora ni give up, bora niachane kabisa na hii taasisi kufanya kazi, bora nitoke nikae nyumbani niokote chupa nifanye nini nifanye nini maisha yangu yaende, nizalilike tu kwa kusema bwana huyu anaokota chupa. Unaelewa? Au huyu bwana huyu aliacha kazi sehemu fulani, unasikiaga kuna mtu alikuwa TRA kaacha kazi, alikuwa si sehemu fulani, hajaacha kazi kupenda, manyanyaso yamezidi. Unaelewa? Sasa imefika wakati kwamba Watanzania Feitoto kaishaweka hadharani. Sio wakati wa kumrudia Feitoto na kumtukana tena, kumharasi, kumsumbua. Feitoto anahitaji msaada. Kwanza anahitaji msaada wa kisaikolojia kuwekwa sawa. Feitoto pale alipo unaweza kashangaa akaona kama mpira wenyewe ule kipaji alichompa Mwenyezi Mungu, anaweza akakufuru kwamba Mwenyezi Mungu umenipa kitu ambacho mimi binadamu ananichukulia vibaya. Yaani umepewa kitu ukitumikie kwa heri wa Tanzania au na nchi yako ifaidi, lakini unaona kwamba kile kitu ulichopewa miongoni mwa watu wachache wasiokutakia mema, na we mwenyewe pasipo kujua saikolojia yako imekaa vipi, bila kupata wataalamu wazuri wa kukuelekeza nini cha kufanya, unaweza kuona kwamba kipaji changu mimi kinanishusha tena thamani. Tumeona duniani watu maarufu wengi wamepita kwenye hali ya kudhalilika. Tumeona Michael Tyson alipatwa na kesi zile za ubakaji, sijui za nini za nini za madawa ya kulevya, unaelewa? Tumeona wote maarufu, hakuna maarufu asiyepitia kwenye tanuri la moto. Maarufu wengi wamepitia kwenye matanuri ya moto. Sawa eh? Na hii inakuja, haiji Feitoto haiji, angekuwa anacheza mchangani isingekuwepo. Anacheza kwenye klabu kubwa. Engineer Hersi anapata umaarufu au anapata kujulikana kwa sababu yuko kwenye klabu ya Yanga, klabu kubwa ina wanachama wengi, unaelewa eh? Ina wachezaji wazuri professional, unaelewa? Kila mchezaji anatamani kuchezea Yanga, kila mchezaji anatamani kuchezea hizi timu kubwa, unaelewa? Kwa hiyo kwa kumsumbua kwake Feitoto, yeye anahisi kabisa atasaidiwa. Unajua hawa watu wenye pesa huwa wanatengeneza kundi fulani la watu ambao la kuwabeba wao. Kwa hiyo hata anavyomsumbua mtu fulani, unaelewa, wale wengine wanaobeba watasema huyu bwana huyu sio kweli bwana. Unaelewa, hiki kitu hakijatokea, mbona mimi ni mtu. Nimemwona mtu mmoja, sitaki kumtaja, ni chawa maarufu sana. Sawa. Nimeona komenti zake naye akisema, dogo bwana, mimi namjua huyu jamaa bwana, ni mtu mmoja mzuri sana na kaa naye vizuri. Binadamu yoyote, sawa, kwako wewe anaweza akawa mzuri, lakini upande wa pili wake akawa ni mtu mbaya.
Sio mtu mzuri.
Sio mtu mzuri. Na hii ipo, unaelewa? Kwa hiyo kile unachokiona wewe kizuri, yakupa historia moja. Kuna bwana mmoja alikuwa Anaishi na mkeo. Unaelewa, vijijini kidogo. Yule bwana alikuwa anaishi na mkeo vizuri sana. Yule bwana alikuwa kazi zake za kusafiri safiri. Sawa eh? Alikuwa anaishi na mkeo vizuri, hamna shida, lakini alikuwa akiambiwa kwamba bwana mkeo anatoka na mtoto wa jirani. Ukitoka wewe mkeo anashiriki tendo fulani na mtoto wa jirani, anakuja nyumbani kwako hapo hapo. Yule bwana, yule mtoto wa jirani alikuwa akimwamini na alikuwa anamtuma baadhi ya shughuli zake pale nyumbani kwake kufanya. Kwamba bwana yeye nimerudi, kanichukulia hiki, kanibebea hiki, chukua gari yangu kanichukulia kitu fulani. Yule kijana anafanya ile kazi. Sasa kuja kuambiwa kwamba anatoka na mke wake ilikuwa ni kitu kigumu, alikuwa anagombana sana na watu. Lakini siku hiyo watu wakamwambia, bwana tunakuomba act kama umeondoka, lakini ukawa haujaondoka, ukae sehemu, sisi tukupambanishe na ili tukio. Sawa? Kweli bwana, yule bwana akafanya hivyo, siku watu wakampeleka. Kufika pale bwana akamkuta yule kijana kwenye kitanda chake kile kile, unaona nyumba yake ile ile, kijana yuko na mke wake. Yule bwana hakuvumilia, alilia kwa uchungu sana, alipiga sauti kubwa ngolo na alikata shauri hapo hapo. Alifariki hapo hapo kwa pressure, unaelewa. Kwa hiyo siku zote watu wanapokuambia jambo, sawa, jaribu kulichukulia uzito fulani, alafu anza kujiandaa na mazingira ya kukabiliana nalo. Unaelewa, usikurupuke. Unaelewa? Feitoto anachozungumza kwa watu wanaosema kwamba wao wanamjua vizuri Engineer Hersi kwamba sio mtu wa hivyo, anza kujiandaa na mazingira ya kisaikolojia. Yeye ni nani? Yeye ni nani asifanye haya? Kuna watu watakatifu na wacha Mungu na bado wanatenda maovu. Yeye ni nani? Unaelewa? Kwa hiyo sisi kama Watanzania kiujumla tuungane na Feitoto, muda mwafaka, anahitaji kuchangiwa achangiwe, amalize suluhisho ya tatizo lake na Yanga. Kama Young African wanaona kabisa viongozi, tuachane na Engineer Hersi, yeye ni rais wa timu, yeye ni mfanyakazi pia. Unaelewa? Wako wanachama, wako wazee wenye busara wa Yanga, wamuite Feitoto, wamuite Engineer Hersi, walimalize kiustaarabu, mtoto aende zake. Kwa sababu Feitoto ameshasema kabisa kwamba yeye kama Feitoto, Engineer akiwepo pale, moyo wa kuchezea Yanga hana kabisa kwa sasa hivi. Endapo akiondoka Engineer Hersi, hata sasa hivi akipigiwa simu anarudi Yanga. Anarudi kabisa na anakuja kuichezea kwa moyo wake wote, lakini engineer akiwepo pale inauma. Na ni kwa sababu gani watu wasitumie ubabe? Kuna kitu kimoja kinatumikaga ubabe, kwamba Engineer Hersi ndo ana nguvu zaidi, yuko pale Yanga, alafu yule ndo mwajiriwa tu, ameajiriwa, si na nini atajua mwenyewe, alafu arudi acheze pale, alafu utegemee kesho aje ampigie magoti. Moyo wa Feisal kama moyo wangu. Nikisha kuweka pembeni, nimekuweka pembeni. Sina habari na wewe tena kwenye maisha yangu, nimesha kuweka pembeni kabisa. Unaelewa? Nitakuheshimu, tutaheshimiana, lakini sina habari na wewe. Feitoto anaulizwa, Engineer Hersi kakufanyia nini kiasi kwamba unamchukia hivi? Vingine ni siri yake, hawezi kuvisema. Hebu turudi kwenye rekodi za nyuma. Wachezaji wangapi wametoka Yanga wakidai kwamba wananyanyaswa? Na kuna wengine wamefanyiwa vitendo vya kihujuma kabisa, na wakisema kwamba walioshinikiza kufanya hivyo vitu ni moja, walikuwa viongozi wakubwa ndani ya club. Leo hii wako wapi? Mfano tu tumchukulie bwana mdogo Ramadhani Kabwili. Ramadhani Kabwili hajatoka Yanga kwa heri, ametoka Yanga kwa shari. Na watu walikuwa wanahitajika mambo mengi sana wayajue, lakini wao wakapitisha kwamba yule bwana mdogo ametoka pale kwa sababu ya mambo yake mengine, lakini dogo alikuwa na mengi. Nilishawahi kusikia interview yake moja akisema kwamba yeye hivi vitu ambavyo wewe unamshtuma amevifanya, hivi vitu viko pale pale ndani ya Yanga. Naelewa? Na sio mimi, wapo wengine wanafanyiwa. Kwa sababu hata mimi nilikotoka nilikuwa salama, nimekuja kuharibikiwa hapa hapa kwenye klabu ya Yanga. Sasa kama wachezaji wanaotoka wote wanakuwa hivi, na jamii kiujumla, wa Tanzania tupo tunanyamaza tu, tunakaa kimya, Yanga Yanga, tunakaa kimya, Yanga Yanga. Sio kwamba naongea hivi kwa sababu mimi shabiki wa Simba, hapa naongea kama kimchezo, kama Mtanzania. Timu yoyote, taasisi yoyote inayoletewa malalamiko, kuna haja ya serikali ya kuangalia kwa jicho la pili.
Kuna haja ya serikali kuangalia kwa jicho la pili. Nyami, ukiachana na bosi wake engineer, wewe unadhani huu ni wakati sahihi wa Feisal kuja kuzungumza? Na ikiwa mara kwanza Nyami ulisema kwamba mimi nahitaji nani Fei atoke mbele aje kuzungumza na Watanzania ili watu wajue mchango ambao Feisal aliyouomba mpaka hivi sasa amesema kwamba umefika milioni 9 Watanzania tumeweza kumchangia Feisal. Kwanza tuanze hapa, Watanzania kumchangia milioni 9. Unadhani Watanzania wapo sehemu salama zaidi ya kumchangia Feisal, au labda ndo baada ya kutokea sakata hili na maana haina haja tena kwenda kule kasi?
Mimi nilishazungumza, Watanzania watu wepesi sana, wanajitoa sana Watanzania. Watanzania ni watu wa kujitoa, Watanzania ni watu ambao hawakatagi tamaa wakiamua kitu. Lakini kuna baadhi ya Watanzania walikuwa wazito. Unaelewa, kwenye kujitoa huko huko walikuwa wazito. Na kama walikuwa wazito ndo wale sasa tunarudi, watu wanataka wajue huyu tunamchangia sawa anaondoka. Lakini kuna jambo gani hasa? Yaani watu wanataka waone kwamba bwana hiki bwana kakatika mkono bwana, hana matibabu bwana, inabidi achangiwe. Watu watakuchangia, si wamekuona mpaka waone, unaelewa, au mpaka wasikie inki ikakutwa na matatizo hivi hivi hivi. Kwa hiyo Feisal ilibidi atoke azungumze kwamba jamani, mimi nina madhila nayopitia moja mbili, kama alivyosema leo, sawa, kwamba mimi nina matatizo niliyokuwa nayo katika klabu ya Yanga. Sina kasema yeye hana shida na mshahara wake, hana shida na signing fee yake, shida yake iliyokuwa kubwa haelewani na rais wa timu, ambaye rais wa timu ndo anaye monitor klabu, yani anayeongoza au anayeshika klabu nzima ya Yanga na kusimamia usajili, mishahara, kila kitu kuhusu wachezaji. Feisal anasema yeye hayuko radhi kufanya naye tena kazi kutokana na hujuma alizokuwa amepitia, alizokuwa anaambiwa. Sasa sijajua hapa kama huyu engineer hivi vitu, mimi nahisi, sina uhakika kama engineer Hersi hivi vitu alivyokuwa anamwambia Feisal vilikuwa vinatoka moyoni mwake au kuna mtu alimweka kama, unajua kwenye hivi vilabu kuna mtu anaweka kama wanasema nini, kama mpelelezi. Mchunguze mchezaji fulani ana tabia gani, mchunguze hivi. Labda yule mtu mpelelezi wake ndo alikuwa anamletea kwamba bwana Feisal nahisi kama vile anauza mechi. Kwa hiyo na yeye sasa engineer kama engineer akawa analiongea kwamba wewe unatuuzia mechi hivi na hivi, unajua eh? Au yeye alikuwa analiongea tu kwa kumhalasi, kumsumbua bwana mdogo, kwa sababu alishakuwa star, alishakuwa maarufu, asijione star sana. Nakumbuka, sikumbuki. Nakumbuka mara ya mwisho nilisikia ilikuwa kwa Yaya Toure pamoja na Guardiola walipokuwa Barcelona. Guardiola alipofika Barcelona akamwona Yaya Toure yuko pale, yuko on fire, akamwambia wewe mchezaji ambao kwangu mimi unifai. Akampa maneno ya dhihaka, maneno ambayo sio, yule bwana akafanya nini? Akaondoka. Sawa. Kwa hiyo mambo ya kunyanyaswa, mtu star kurudishwa nyuma ni kitu cha kawaida kwenye hii michezo, kwenye maofisi yetu, kwenye ni kitu cha kawaida, lakini inategemea wewe unalichukuliaje.
Inategemea wewe unalichukuliaje. Niko na Nyami Simba tunazungumza hapa.